Engaruka, takribani umbali wa kilomita 110 kutoka mjini Monduli. Ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli Fredrick Lowassa inabisha hodi hapa katika kata ya Engaruka, huku wenyeji hapa wakimpokea kwa shangwe, nderemo, vifijo pamoja na nyimbo. Ziara hii ya mbunge wa jimbo la Monduli Fredrick Lowassa katika kata ya Engaruka imeshuhudia ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa zahanati ya Ndimi. Kisha baadaye Mheshimiwa Lowassa akapata nafasi ya kusikiliza kero za wananchi wa eneo hili, suala la maji likiwa ni kilio kikubwa cha wananchi hapa.
Zahanati hii haina maji kabisa. Yaani madaktari karibu walikuwa na tamani hata kuondoka kwa sababu ya maji.
Tunazungumzia habari ya maji. Sisi mfano Oldonyo Lengai, umeona shida iliyoko pale.
Tumesikia mambo mengi, nimesikia mambo mengi, nimesikia maji wenye vita vijiji walitusaidia kuzungumza habari ya maji. Maana mimi na maji.
Aidha, Mheshimiwa Lowassa akapata nafasi ya kutolea ufafanuzi baadhi ya masuala mbalimbali ambayo yamezungumzwa katika kata hii ikiwemo suala la maji.
Na niliwaomba kwamba mkataba ule tusiende kusaini Dodoma wala Dar es Salaam, tuende kusaini pale ambako maji yanaishia kwenye changamoto kubwa, ambao pale ni kwenye kijiji cha Nanja. Kwa hiyo tulisaini mkataba ule mkubwa wa shilingi bilioni 27. Bilioni 27. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu wakandarasi wameshapewa mikataba tayari, sasa hivi wanapewa advance zao na tayari sasa hivi kazi inaanza. Ni jambo kubwa sana ambalo tulifanyia wana Monduli na nyie naomba mlifahamu. Lakini tukiongelea Oldonyo Lengai ya leo, tumejadili pale, tumeangalia kuna changamoto ya barabara ambayo tayari inajengwa, lakini tukaambiwa kwamba wenyeji hawajaridhishwa na mkandarasi kazi anayofanya, kwa sababu kuna vitu anatumia ambavyo wenyeji wanadhani sio sahihi. Nadhani cha msingi ambacho mwenyekiti wa kijiji aliongea, lakini katibu wetu wa wilaya akakazia, tumesema ni wajibu wa kila mkandarasi kwenda kufika kupiga hodi kwenye serikali ya kijiji, apokelewe ndo aonyeshwe kuna mti huu na choo kiko wapi. Kwa hiyo tunasema kama mkandarasi huo bado hajafika, tumesema tunasisitiza mkandarasi huo afike kwa wakati. Lakini ukatuambia changamoto ya umeme. Umeme kwa wote ambao tunafahamu ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi, kila kijiji kinatakiwa kiwe na umeme. Monduli tuna vijiji 62. Na mimi nilishangaa kwamba Oldonyo Lengai leo mpaka leo hakuna umeme. Kwa hiyo nikamwahidi kwamba tukitoka pale, kwa sababu leo bahati mbaya hatujaja na wataalamu, nikamwahidi nitamtafuta meneja wa TANESCO kabla mkutano huu wa hadhara niwe na majibu. Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa mbele ya umma huu wanaengaruka wote, nimempata meneja wa TANESCO, yupo pale nyumbani kwa marehemu Sokoine wakiandaa shule ya tarehe 12. Amenihakikishia kwanza, nadhani kidogo ameshtuka, lakini amesema mkandarasi amepewa hiyo kazi, akaniambia hiyo kazi wanaanza kuanzia tarehe 15 mwezi huu. Kazi hiyo inaanza mwezi huu. Kwenye mfuko wangu wa jimbo ambao niligawa mwezi huu wa 11, mwezi wa 10 mwaka jana, kwenye milioni 74, milioni 76 ambazo napewa kwa jimbo zima, nilitoa shilingi milioni 9 kwa ajili ya kuja kwenye kitongoji cha Ndimi kwa ajili ya zahanati yenu.
Hata hivyo, Mheshimiwa Lowassa hakuishia hapo, kwani pia alipigia chapuo swala zima la elimu katika kata hiyo.
Sisi ndio vinara wa elimu. Vinara wa elimu tunasema bila kuona aibu. Kabla mzee hajazunguka nchi nzima kwenda kusambaza ahadi ya shule za kata na kuzisimamia zijengwe, alianzia wilaya ya Monduli. Alifanya nyumbani kwake ikafanikiwa na zikawa shule ni za boarding kwa sababu ya asili yetu ya ufugaji. Akaondoka pale alipokuwa waziri mkuu, Akamwambia Mheshimiwa Rais, kama nimeweza kufanya Monduli basi itawezekana nchi nzima. Kwa jamani, linapotokea jambo la elimu, siku zote wana Monduli tujitafakari kwa upekee kidogo. Tusikubali kuwa nyuma kwenye jambo la elimu, kwa sababu huko kwa wenzetu wanaheshimu sana jambo la elimu. Kwa hiyo mimi nimeahidi, tumesema madarasa mawili Oldonyo Lengai, madarasa mawili pale Irendeni.